Abuujdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtaniheshimu nyie. Udiwani sio wako wewe, udiwani wa mkeo mjomba. Tatu, wali jamaliha. Wengine wanaoa kwa kumwangalia maumbile, muonekano tu. Mimi nasema mimi shekhe, mwanamke awe atakavyokuwa, kama ana mwanya sioi. Yeye shida yake mwanya. Mimi nataka mwanamke mwenye utege kidogo. Mimi nataka mwanamke mweupe kama Maisha. Mwingine mimi nataka mwanamke mrefu. Si ndio hivyo eh? Yaani ule uzuri ambao anaona yule nikiwa naye yule na enjoy. Mwingine anataka toleo la mwisho, nataka mwanamke kama hivi. Mwingine shekhe awe atakavyokuwa, anataka tipwa tipwa mwanamke mnene. Atanitaabisha. Nataka namba moja, mwingine anataka yule namba moja. Haya ndiyo mambo matatu. La nne Mtume akasema walidiniha. Na wengine wanaoa kwa kuzingatia nini? Dini. Sasa hapa kwenye dini ni somo pana na muda hautoshi. Wengine wanafikiri dini ni kumwangalia mwanamke anaswali sana. Anakwenda kumchukua mwanamke anaswali sana, akifika nyumbani anaambia wewe hujui kusoma, inabidi nikuongoze mimi. Matokeo yake mnaswalishwa na wake zenu. Nilieleza tangu mwanzo kule. Wahenga wanasema ukitaka kuoa, kitu cha kwanza angalia mume na mke kwenye nyumba unaotaka kuoa, nani kiongozi? Ukiona kiongozi mwanamke usiende kuoa. Kwa hiyo na dini tunayoiangalia, kitu cha kwanza tunaangalia dini, hata kama hawajui kusoma, wazazi wake, baba yake kusoma hajui, lakini anaipenda dini. Mnakwenda kwenye kikao, kuna tatizo, unasema qala Rasulullah, hizo aya zenu huko ndio umewapa. Mtume akasema fadhfar bidhati din, shika, chukua yule unamuona ana muelekeo wa nini. Haina maana umchukue mwanamke yuko perfect 100%. Wewe kazi yako mwanaume itakuwa nini? Haina maana kanyoka 100 kwa 100, usichukue huyo ukapambane uonekane mimi mwanamume nimepambana. Nimechukua yule alikuwa anaswali asubuhi na manaisha tu. Sasa hivi anazipata tano. Uchimbike ionekane na wewe umepambana. Anaoa mtu mwanamke leo hataki kuswali kaacha. Kesho kutwa anakuja kuoa mwanamke anaswali lakini ana kauli mbovu ajabu, anamtukana mpaka mama mkwe. Unaacha, unakuja kupata mwanamke mwingine ana kauli nzuri lakini chakula kupika hajui. Ukitaka chai saa 3 yeye anapika saa 7. Ukimuuliza vipi mke wangu, kwa mapenzi, kwani wewe jiko ulijui? Wewe unafanya mke wangu niletee maji ya kunywa. Karudi tena. Tulipumzika hapa. Kajeremani. Nyie mkutani nayo haya. Sisi muulizeni Imamu Sharifu ya. Kila siku tunaletewa kesi. Inafika wakati unauliza, hii kesi kweli ya kuniletea mie? Tunaziamua kesi huko. Unakwenda kesi nyingine nini? Kila siku aniambia habari za asubuhi. Mimi sijakwambia habari, wewe ulisema. Unakutana na mwenye, unajua kuna vituko vya watu wa bodaboda eh? Unakutana nao kwenye kona ukiendesha gari. Wanakuambia, "She vipi upigi honi? Wewe unayo ulipiga?" Maana mimi honi ipo kwenye gari na wewe unayo kwenye pikipiki, wewe mbona ukupiga unakuja tu kama nyoka? Unajua bodaboda si wana vituko? Unajua ile bodaboda ina geji ile sehemu ya kujua mafuta yapo eh? Lakini kuonesha bodaboda ni viumbe wa ajabu anatikisa ile. Sasa unashangaa wewe atafuta nini geji ipo? Nyinyi wafuatilieni watu wa bodaboda wana vituko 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 ili kuonesha kwamba wao ni ahlu shudhudhi. Ni watu wa kinyume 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 kinyume. Pikipiki mpya ina geji, anafungua hapa anachungulia afu anatikisa ile. Hao ndio bodaboda shekhe. Maalish. Mtume anasema Angalia mwanamke mwenye muonekano na muelekeo wa nini? Yani ukija kumwelekeza hutotaabika naye. Ukifanya hivyo, katumia lugha kubwa na muda wote, taribati yadaka, yani ubira bilmadhi litahqiqi alkhabar, taribati yadaka, itakuwa imekomba vizuri mikono yako. Yani kama vile mnakula kwenye bakuli ya maharage, mwingine anaweka katikati pa kibakuli kwenye ile tonge, akipeleka kama katoka na kipande kimoja cha harage, kumbe katoka na maharage 10. So unajua ile maisha yakiwa magumu, mnahesabiana moja moja jamani. Sasa mwanamke akiwa na mwelekeo wa dini, ukimpata mikono yako inakuwa imezoa, atakuwa na adabu, atakuwa manake. Hapa dini kuna watu wanafikiri kuswali tu kuna heshima. Hata huku kwenye kusoma huku, matatizo mnayoyaona misikitini, mashehe kutukana na tatizo lake, walisoma hawakulelewa. Elimu wanayo lakini hawakulelewa. Laiti ukilelewa huwezi kusimama msikitini unatukana wenzio. Dini na matusi inakutana wapi? Shekhe, dini na matusi havielewani shekhe. Ukiona unajua tu kwamba huyu kasoma dini lakini hajalelewa. Matusi msikitini, anatukana wenziwe. Sasa na mke anawezekana akawa na swali lakini kakosa malezi. Fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Mtume Muhammad katika riwaya nyingine ambayo ameisahihisha Albani kama kawaida yetu, inapatikana katika Sahihi Tirmidhi kutoka kwa Abu Huraira, anasema idha khataba ilaikum man tardawna dinahu wa irda fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitnatan wa fasadan arid, au takun fitnatun wa fisadun arid. Akikujilieni kwenu kuchumbia yule ambaye mmemwona kwenye dini kidogo ana nafuu na tabia zake, huyo mpeni haraka sana. Msipozingatia dini na tabia, mkaozesha kwa kuangalia mali labda na ukoo, kitakachotokea nini? Itatokea fitna huko mbele na ufisadi mkubwa sana. Kumbe kigezo cha kuoa, kitu cha kwanza tunaangalia dini, cha pili nini? Tabia. Haya yaangaliwe katika hali. Ufumbuzi namba mbili. Ufumbuzi namba mbili, atabaudu an rufaqi sui, kuwakimbia marafiki sio. Kuna wakati marafiki unawaleta nyumbani au uliokuwa nao ushauri wao sio mzuri. Na sisi tumefundishwa katika adabu, idha sadaqta faktabiri sadiqa. Ukitaka kufanya urafiki na mtu mpime, huyu anafaa kuwa rafiki. Siku nayo 200,000 mfukoni, unaambia bwana mimi leo mambo mazuri. Wakati ushajua huyu leo hela anayo, wewe una laki, unampima tu, kipo unachukua, utamwambia siku nyingine. Maana kuna marafiki, urafiki wenu ukiwa na kitu, ukiwa huna hafai, rafiki huyo sio. Sasa angalia aina ya marafiki wa kuwa nao, na hata zile lugha. Ukimkaribisha rafiki yako nyumbani, karibu bwana, huyu ndio shemeji yako. Sasa inafika wakati unajimaliza hapa, hapa huyu ndio shemeji yako, hapa kwako, jisikie uko nyumbani. Unaanza mwenyewe hivyo. Kwa mkeo unamwambia ajisikie yuko nyumbani, wewe unajua anachopewa kwake. Unachunga lugha na yule rafiki, kwa sababu ni mtu makini kabisa. Shekhe, watu wa adabu wanasema ahabbu shay'in ala nasi fi'lu ma munia, kinachowanogea sana watu kufanya kile walichokatazwa. Shekhe, leo vijana sisi tunachukuliana sana wake, yani mpaka unashangaa urafiki huu wa namna gani? Yani yule unayemwamini ndio rafiki yako, ima yeye anakuchukulia au wewe unamchukulia. Haya ndio maisha ya leo, marafiki hawaaminiani, hawathaminiani, utu umetwisha. Hili ni tatizo. Hivi basi kuna haja ya kuangalia nani awe rafiki. Atabaud au albu'du an rufaqi sui katika jumla ya nne. Lingine katika tiba, Al-addu bil wasaya diniya, kuyang'ata vyema, kuyashika vyema maelekezo ya dini. Waislamu wote leo hii tatizo likitokea kwa mjumbe wa nyumba kumi, kwani mashehe wameisha? Katika mashehe wapo wenye busara, mambo mengine siri. Nendeni kwa viongozi wenu wa dini. Mmeshindwa kwenye wazazi, kwa sababu huko kwenye familia huko Mwenyezi Mungu kataka wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahli wa hakama, si ndio hivi eh? Sio kila mtu kwenye familia anaitwa kwenye kikao cha suluhu. Mungu kataka hakaman, unaangalia aende nani mwenye busara katika ndugu wa mume na mwenye busara katika ndugu wa nani. Sio yoyote anakwenda kwenye kikao cha suluhu. Mkianza kikao tu yanavuruga maneno yenyewe. Angalia nani unampeleka kwenye kikao cha suluhu. Imeshindikana, twendeni kwa viongozi wa dini. Yaani mpaka tena lishaharibika kweli kweli ndio tunakwenda katika ofisi za serikali. Lakini kusema kwa kweli, hata hili nalo Waislamu linatushinda kulimaliza wenyewe kama Waislamu. Hili nalo la matatizo ya ndoa kulipeleka serikalini. Sasa al-addu bilwasaya ad-diniya, tujita katika jumla ya tiba ni kushika vyema maelekezo ya dini. Watu wameamua kwa makusudi hawataki kuyashika maelekezo ya dini. Muda sio rafiki, na sababu kama tulivyosema zipo nyingi, tafsiri yake na hali ziko nyingi, ufumbuzi, lakini chukua hizo chache zikusaidie. Maisha bado yapo, tutaendelea kuelekezwa na sisi bado tupo, tutaelekezana. Niwaombeni sana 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 ndugu zangu katika imani, kujenga utamaduni wa kuiheshimu dini. Haya yote mnayoyaona tukia conclude haya, chanzo kikuu ni watu kuweka nyuma mafundisho ya dini. Dini imeelekeza uoe mtu wa namna gani, taratibu ziwe vipi na nini na nini. Sisi hatutaki. Kijana anasema huyu nilisoma naye UDOM. Yaani wanakutana wapi? UDOM. Hawajui hata wazazi wake maskini. Ndio ndoa hizi tunakutana nazo hizi. Kumbe mwanamke anahitaji tatabu. Na wewe baba kumpa binti yako mtu inahitaji tatabu, yani ufuatiliaji. Ukiwa na ikhlasi, nataka niwaambie wale mababa wenzangu, bwana wewe mwache aondoke, naweza nikakaa nalo ng'anya ili likaniharibikia. Wewe huyu binti yako hujamkabidhi kwa Allah. Kwanza ujue hakuna mwanamke mbaya duniani, isipokuwa yupo mwanamke usiyempenda wewe. Kiswahili hicho eh? Hakuna mwanamke ila yupo usiyempenda.
Mbaya.
Na siku zote wanawapa watu mfano. Watu wa Kigamboni wanasema Kigamboni hakuna mwanamke wa kuoa. Wanaenda kuoa Mwananyamala, wa Mwananyamala wanakuja kuoa huku. Maana si wameona huku yupo. Wewe yupo usiyempenda. Walikulli saqitin laqitun, kila chenye kuanguka kina muokotaji.
Tayyib.
Yule unayemkataa wewe, kuna mtu anamaliza kwa shekhe dua namtaka yule. Na unasema, yule akili yake vipi, kachanganyikiwa nini? We acha tu. Likulli saqitin laqitun. Kwa mwanamke binti yako hata ukimwona kidogo kafanana na wewe baba, we mkabidhi kwa Allah, muombee dua, Mwenyezi Mungu atamletea mume. Tatizo letu sisi, ndoa zetu tunazikabidhi, tunajikabidhi wenyewe, tunajiona wenyewe tunaweza kila kitu. Hakuna mtu ambaye mwenye kujenga utamaduni wa kufanya dua ndani mwake. Tuulizane, Mwenyezi Mungu nijengee ndoa yangu. Tulio wengi hapa hatufanyi hivyo, kama ambavyo hakuna watu wenye utamaduni wa kukaa na mke kuulizana, mke wangu sasa mwaka wa pili tuna ndoa yetu unaionaje? Hatuulizani hapa, tunaishi kwa mazoea tu. Ulimchomekea chomekea katika wakati wa kumtaka chipsi kuku, chipsi kuku, alivyoingia kwenye line umekata line, hamna chipsi kuku, miogo kwa samaki wa kukaanga, mnakwenda hivyo mnakwenda. Sasa hivi hakuna kuulizana, ukiamka umeamka, yani kama maisha yetu na kukua kienyeji. Naambia kukua kienyeji, mnasema mnafuga. Yule hatufugi, tunakaa naye. Ukiamka asubuhi unafungua mlango, wewe yeye viwanja na wewe viwanja, mnakutana jioni. Hakuna mtu anafuga kuku kienyeji, Sheikh Uswahilini. Asubuhi unafungua mlango, yeye viwanja na wewe viwanja. Ukirudi jioni ulizi kuku kama unauliza yule jogo mwekundu karudi. Yaani ulizi kula, unauliza kurudi.
Na ndiyo maisha ya wanandoa wa leo. Yaani anaamka asubuhi, kaamkia kule, mke kaamkia huko, mnakutana, hakuna anemkagua mwenzake kwamba mume anatoka kaangalia mke wangu Sharifa, hii sasa kanzu barabara, wewe utavaa mwenyewe, utajua mwenyewe. Kifungo cha tatu na pachika cha kwanza, cha kwanza, cha pili, mnaenda kuonana mbele. Ndio maisha ya leo. Kwa sababu sasa turudi tuyarekebishe, tufate wasia. Allah turehemu, Allah tujenge, Allah azitengeneze ndoa zetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.